Manipozo hapa, raundi ya kwanza jitihada lazima ushuke. Raundi ya kwanza.
Mtishe tena kidogo na jebu kidogo laki jebu laki.
Ah.
Siku naenda kusaini, nilikuwa na kilo 105, sasa hivi na kilo 83 kwa sababu yake mtoto mdogo. Baada ya wiki mbili nampunguzia kilo.
Na Amani Pozo.
Manipozo hapa, glasi ya chuma.
Umemwona jiti mawe lakini?
Huyo mrembo tu ndio maana nimemfuata kwao. Ndio maana nimekuja
Umesikia? Anajiita glasi. Hapa anakutana na mawe. Ukigongesha kidogo pa glasi imeachia.
chuma wewe.
Yeye anajiita glasi, ili jiti lenye mawe, chini jiti, juu mijiwe kibao imejaa. Nikigusa jabu jiwe, nikigusa light jiwe. Kazi kwake.
Bana, mimi sina la kusema zaidi ya kusubiri siku ya tarehe 24 usiku wa mkesha wa Christmas tukaone jiti mawe na glasi ya chuma. Mimi kwa mimi sijawahi kuona glasi ya chuma ikiwa ilivyo na jiti mawe. Kwa wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa Blcent Media, tukutane usiku wa tarehe 24 pale Kimara Korogwe, ukumbi wa White House, kwenye usiku wa kufa na kuzikana. Bana, una pressure kubwa sana, una hasira sana wa kumpasua mpinzani wako. Punguza pressure kidogo.
Ah, mimi sina pressure na relax. Niko fresh.
Punguza pressure, tusubiri usiku wa tarehe 24.
Yaani wangenipa hata dakika 3 4 kwanza sasa hivi hapa. Hata dakika 3 4. Mimi nimekuja hapa niko full mkoko. Shoti kwake. Nimekuja hapa niko fresh.
Bana, mimi sina la kusema zaidi ya kuachia makocha na
Tuvae kama tuvae tubwage.
tusubiri usiku wa tarehe 24.
Kubwa. Ameongea sana mtoto mdogo eti anakuja kumpiga nyumbani kwao. Watupe glavu zipo. Mimi kuja glavu zangu na kama anauza kwake. Tusimame uwanja mkubwa Makoka hii.
Wewe ndo nyumbani huko lakini.
Hapa ndo home.
Yeye kakufuata.
Amenifuata nyumbani mume wake. Mtoto mzuri, chibonge mweusi, rangi ya Kiafrika imenifuata home, rangi ya kizungu.
Haya ba. Kwa hiyo unajihakikishia kabisa usiku wa tarehe 24 jamaa chomo.
Nakwambia hivi, akitoboa raundi ya tatu, aende alipoenda.
Sisi Blcent Media tutakuwepo hapo kushuhudia mpambano wa siku hiyo.
Yaani hii na waahidi raundi ya tatu akitoboa, nikishuka chini raundi ya nne, nifuateni.
Hemu mtishie kidogo.
Mdogo wangu, jiti mawe, jitu la ahadi. Washakuja watu kibao, au sio? Walikuwa wapo serious. Mdogo wangu umekuja, umekubali kwenye userious wangu mimi. Mdogo wangu, fuatilizia tu hizo ambazo unaziongelea wewe, ambazo sikuwa serious, uwezo alikutana nacho. Wewe umekuja upo serious na kufuata kweli serious mdogo wangu. Umejichanganya, umejivuruga mwenyewe.